Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ulinzi bora ambao umetulinda kwa siku ambazo tunaziacha nyuma yetu katika maisha yetu. Tulikumbana na hali nyingi tofauti ambazo zingekumba uhai wetu, lakini kwa neema na uwezo wako ulitulinda, na siku ya leo unatujumlisha kwamba tuje mbele ya uso wako ili utuzungumzie yaliyo mapenzi yako. Tunakuomba utupe akili timamu ya kuelewa yaliyo mapenzi yako, na zaidi utupe nguvu takatifu ili ikamate mioyo yetu, idhibiti na iamshe kwa kulisikia neno lako takatifu, ili tupate mwelekeo mkamilifu wa kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Naomba kwamba waumini wote, watu wote ambao wanasikiliza wakiwa mahali hapa, sote tubariki pamoja kwa neno lako, na zaidi wale ambao watasikia neno lako mahali mbalimbali, na kuomba kwamba uwazungumzie, isiwe ni sisi tutatamka, bali uwezo wako ndio unene. Yote tunaomba tukijua kwamba utatubariki, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Asante, tunashukuru wandugu na wadada kwa kuwa tunafika muda mzuri ambao tunataka zungumza neno la Mungu. Na ni kwa hiyo tunawaomba kwamba iweni makini na zaidi muwe na nia nzuri ya kusikia neno la Mungu na kulitafakari vema, ili tujue ni nini ama ni kusudi gani la Mwenyezi Mungu ambalo anakusudia kwa mwanadamu. Na si kwamba ni leo, bali kabla aumbe mwanadamu alifanya mambo ambayo mwanadamu ni lazima ayaishi, ayatembelee katika maisha yake. Ndio maana unaposoma katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 mstari wake wa 20, akasema hapo mwanzoni zamani akawa kabla muumbe mwanadamu alikuwa tayari ametayarisha matendo ambayo mwanadamu alipasha ayaishi. Ndio maana dada, baba, mama na wewe msikilizaji mwema, inatakiwa kwamba ujue ni nini ama ni kusudi gani la Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Waefeso sura yake ni ya 2, ni mstari tunaanzia, kabla niwaambie kiini cha fundisho letu la mchana wa leo. Sura 2 mstari wake wa 20 akawa amesema maneno haya. Tutasoma katika lugha hii ni ya Kinyarwanda, huenda tutabadilisha kutia katika Kiswahili ili sote tujadiliane na tusaidiane. Akasema hivi katika sura yake ya Waefeso 2 mstari wake ni wa 20, mahali alisema ya kwamba hapo zamani alitayarisha matendo mazuri ili sisi binadamu tuyatembelee katika maisha yetu. Ndio maana inatakiwa kwamba ujiulize nami nijiulize, ulipoumbwa uliumbwa kwa juu ya nini? Kusudi la Mungu wewe kuumbe ama kusudi lake mimi aniumbe, lengo lake lilikuwa nini? Ni kwamba tumtukuze Mungu. Unapofika katika Petro hapo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 24, alisema maneno magumu sana. Sisi ni taifa teule takatifu, mawakili wa Mungu, ili tutangaze fadhili za Mwenyezi Mungu. Jiswali nami ni jiswali, mahali naishi dada yangu, ewe ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, jiswali, uhoji moyo wako, ujiulize unaishi namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kile unachokifanya, mahali unapoishi, namna unavyoishi, unaishi kwa kumtukuza Mungu. Ni hapo kila mtu awe chonjo, kila mtu aikale akijua ya kwamba hapa si mimi mnazungumza naye, ni Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni. Sababu awaye yote wageni ambao mnaweza kuwa mko hapa, awaye sijui ni nani, kila yeyote ambaye anaomba. Sijaga sikia mtu ambaye anaomba akisema Baba yetu liye kuzimu. Kila yeyote ambaye anaomba, Awe ni Mkatolike, awe ni Mprotesta, awe ni Msema, awe ni Mwadventiste, awe kadhalika ya dhehebu zote, dini zote ambazo ziweko katika dunia, kila yeyote ambaye anaomba, anaomba Baba yetu uliye juu mbinguni. Ndio maana mahali ulipo jiswali, unapoomba Baba wetu uliye juu mbinguni, ongeza urudi nyuma tena ujiulize, yule ambaye unamuomba wakati ambapo unafikia wakati wa shida, ni nini anahitaji kwako ili umfurahishe, nimfurahishe, ili utakapomuomba naye apate nafasi na apate namna basi naye akujibu kwa swala zako. Asante, Mungu atubariki sana. Na ni kwa hiyo fundisho ndogo ambalo tunataka jifunza pamoja ni fundisho ambalo linasema hivi: fuateni. Iwapo uende utakuwa na swali, utaswali, haina shida, lakini nataka kwamba twende pamoja ana kwa ana, hatua kwa hatua. Ni neno linasema siku ya saba alama ya mabishano, cyangwa se mu rundi rurimi ngo umunsi wa karindwi ikimenyetso kigirwa impaka. Kwa nini? Kwa nini siku ya saba iitwe alama ya mabishano? Na ni kweli imekuwa mabishano, sababu unapofika mahali popote kwenye utaenda, mabishano juu ya siku ya saba yamekuwa mazito sana, yamekuwa vita kubwa sana. Kwa nini? Mahali pote, katika nchi zote, katika kata zote, siku ya saba. Adventist akikutana na Mprotesta, vita. Protesta akikutana na Muadventist, vita. Katolika akikutana na Muislamu, vita. Lakini aliyetuumba sote kwa ujumla ni mmoja, na aliyeweka siku ya saba kama pumziko la kupumzika ni mmoja. Lakini kwa nini mabishano? Kwa nini mapishano? Na iwapo sote kwa ujumla tunapoomba tunaomba Baba yetu uliye juu mbinguni. Cha kushangaza sana zaidi, wewe mahali pako huku uliomba Baba yetu uliye juu mbinguni, na mimi mahali nilipo niliomba Baba yetu uliye juu mbinguni, lakini wapo tutakutana asubuhi mahali fulani, wewe si huko wa Dimashe, wewe si huko wa Samdi, wewe si huko wa Ijumaa. Vita inazuka miongoni mwa watu ambao wanasema ni wacha Mungu, tena wanaenda mbinguni, ni Wakristo. Kwa nini? Hiyo ndio nataka tuzungumuze pole pole, tukifuatilia pole pole. Siku ya saba ilitokea wapi? Ama siku ya saba ni nini? Ama siku ya saba ni ipi? Ni ile nataka tuzungumuze kwa muda mfupi, sio mrefu. Ndasoma Biblia ili kila mtu huenda tufuatane ana kwa ana, hatua kwa hatua, ili huenda tusaidiane katika mambo ya kiroho tukipitia Biblia takatifu. Asante. Alama ya mabishano siku ya saba. Je, siku ya saba iliwahi kuweko ama ilitamkwa ama inakuwaka? Na siku ya saba ni ipi? Tuangalie basi kitabu cha Mwanzo, nini Mwenyezi Mungu alitamka alipokuwa akianza kuumba, kabla mimi niwepo, kabla wewe uwepo, kabla tatekuwa kuwepo, Mungu alisema nini juu ya siku ya saba? Twende pamoja wapendwa wa Bwana na tusaidiane. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili katika Kinyarwanda, hapa walisema neno kubwa sana. Na wai ama nilipendelea kusoma kitabu ya Kinyarwanda sababu mimi nafunza katika Swahili, lakini kwa wale huenda hawana uwezo ya kusikia Kiswahili, ndakuwa nasoma neno mkinyarwanda nao wafaidike, kisha mimi nielewe na ama nitie katika Kiswahili ili na wengine tuelewane na tusaidiane. Akawa amesema hivi: ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa. Ku munsi wa karindwi Imana irangiza imirimo yakoze, iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yakoze yose. Imana iha umugisha umunsi wa karindwi iraweza, kuko ariwo Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze yose. Hapo ni Kinyarwanda. Kiswahili akasema mbingu na vilivyomo vikamalizika kuumbwa, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi zake zote, na hapo siku ya saba akawa amepumzika, akaibariki, akaitakasa na akaipumzika.
Bado hajasema kwamba ni kitu kingine, ila tu anasema ni siku ya saba, tofauti na siku zingine ambazo zilipita hapo mbele. Siku ya kwanza mkisoma katika sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, siku ya kwanza aliumba ikapita. Siku ya pili akaumba ikapita. Siku ya tatu vile, siku ya nne, ya tano, ya sita. Alipofika siku ya saba mambo tofauti kabisa yakaweko. Akajisemea mwenyewe, nimekomesha kazi zangu zote nilizoziumba katika mbingu na dunia. Lakini siku ya saba kuna vitu tatu ambavyo vilifanyiwa siku hiyo ambavyo siku zingine hazikufanyiwa. Ila tuelewe vizuri, bado hapa hayaita ingine jina, ila tu ya kwamba ni siku ya saba. Akasema ya kwamba kitu cha kwanza alimaliza kazi zake zote. Siku ya saba akawa amepumzika. Pili, akaitakasa. Tatu, akaibariki. Mnaposoma tokea huko kumwanzo, huko sura ya kwanza, katika siku zote alikuwa naumba, inapomalizika anaangalia kila kitu ni kizuri, basi na kinapita. Siku ya kufuata naumba, anaangalia kila kitu ni kizuri, kinapita. Alipofika siku ya saba hakufanya jambo lolote, akawa amekomesha migomo ya kazi yake yote. Siku hiyo ya saba akapumzika, akaibariki na akaitakasa, tofauti na zingine siku. Iweni makini kwa kuelewa jambo kutakasa. Ni kwamba hiyo siku ya saba ilikuwa tofauti kamili na siku zingine, ila inaitwa tu siku ya saba. Ilikuja badilika kwa jina gani? Tuangalie ni jina gani ambayo nyuma sasa alikuja kaipatia, ama jina gani Mungu mwenyewe wa mbinguni aliibatiza siku hiyo ya saba. Hakuiweka mahali pengine, hakufanya jambo lingine, lakini akawa amefanya jambo kubwa sana la kuibariki, kuitakasa na mwenyewe akaipumzika. Tutaenda pamoja tuangalie ni kitu gani kilifuata basi katika kitabu hiki ambacho tutaendelea kuangalia jambo gani. Watu wa Mungu tusaidiane kuelewa mambo ya Mungu, tusiwe tunachanganya mambo tofauti na gisi Mungu alisema. Iwapo wewe unajua ni mcha Mungu, iwapo unajua wewe unampenda Mungu, iwapo wewe unajua ya kwamba kweli katika shida zako unamuita Mungu ili na yeye akusikie, lazima uwe mkamilifu, uwe mtaratibu, uwe mtiifu mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye kila mara unamuita ukimuomba. Haina budi, haina maana kwamba wewe useme mimi ni mcha Mungu, mimi napenda Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, lakini uwe wa kupita kinyume na mapenzi ya Mungu. Haitalingana na haitaenda sambamba kabisa. Ndio maana iwe ni makini. Kitabu cha Kutoka tuangalie walisema nini. Kutoka 31 mstari wake ni wa 12. Walisema nini kuhusu siku ya saba? Je, siku ya saba ni nini? Ama siku ya saba ina maana gani kwetu? Ili kila watu wao wanaipigania. Huyu apita hapa, bwana, nyie mko wa Sabato. Mwingine, nyie mnakuwaka dimashe, sijui kaza. Tuchunguze katika maandiko matakatifu. Hata kitabu cha Korani kilizungumza ya kwamba Masihi, yani Isa, ya kwamba yeye alikuwa mtunza Sabato kamili. Na kitabu cha Korani kinasema kwamba ni lazima watu ambao wanamfuata Yesu Kristo Masihi, ya kwamba lazima wapite katika nyayo alizozipitia. Ikiwa tunajua kwamba Yesu ni mkombozi wetu, lazima tuwe watu ambao tutawakilisha kwamba kweli sisi ni wafuasi wake. Ndio maana twende pamoja tuangalie katika kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 31, mstari wake tutaangalia ni wa 12, alisema nini? Katika kitabu hiki cha Kinyarwanda wakawa wamesema hivi: Uwiteka abwira Mose ati,
Kandi ubwire Abisirayeli uti ntimukabure kuziririza amasabato yanjye, kuko ariyo kimenyetso hagati yanjye namwe mu bihe byanyu byose, kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka ubeza. 14 Nuko mujye muziririza isabato, kuko ari iyera kuri mwe. Uyiziruye ntakabure kwicwa. Umuntu wese uzagira umurimo akora kuri uwo murimo kuri uwo munsi azakurwe mu bwoko bwe. 15 Fuateni vizuri. Mu minsi itandatu abarimo imirimo ijikorwa, ariko uwa karindwi ni isabato yo kuruhuka yerejwe Uwiteka. Uzagira umurimo akora ku munsi w'isabato ntakabure kwicwa. Walisema mambo mengi mahali pale, lakini nataka kila yeyote ambaye anasikia hii mstari afuate vizuri. Niliwaambia neno tunajifunza ni neno kusema siku ya saba alama ya mabishano, umunsi wa karindwi ikimenyetso kigirwa impaka. Kuki umunsi wa karindwi wabaye ikimenyetso kigirwa impaka? Kandi Imana yarabishyize ahabona, Imana yarabyeruye ikabisobanura. Hapa inasemeka kwamba Mwenyezi Mungu akamwamrisha Musa ya kwamba aamuru watoto wa Israeli ya kwamba lazima wao wakishika masabato. Wanaposema masabato, si kwamba ni masabato tofauti, si kwamba ni masabato aina nyingi, bali ni sabato kwa sabato. Iwapo katika mwezi kuna wiki 4, yaani ya kwamba katika mwezi mna sabato 4. Kila mwanzo wa juma mwishowe lazima kuwe sabato, juma nyingine hivyo hivyo. Hiyo ndio masabato walisema, si kwamba ni masabato tofauti. Watu tuwe tunaelewa maandiko yanasema nini. Ndio maana katika vizazi vya mwanadamu, tokea mwanadamu aishi mpaka kikomo ambacho Yesu atarudi katika dunia, lazima kutokea hapo mwanzo Mungu alipopumzika sabato, yaani siku ya saba, lazima tokea pale kila siku ya saba inapoenea, unapofika tu siku ya saba, jua ya kwamba hiyo katika hiki kitabu wanasema, fuateni vizuri, akamwambia Musa ya kwamba ewe Musa, amrisha wana wa Israeli ya kwamba wasikose pumzika masabato, sababu ni alama takatifu kati yao na mimi, ya kwamba wao ni wana wangu. Anayevunja sabato asikose kuuawa. Mstari wa 14, fuata vizuri. Mukuwe munashika sabato yangu takatifu, anayeivunja auawe. Twende chini 15. Akasema katika siku sita iweni mnatumika kazi zenu zote, lakini katika siku ya saba, yaani sabato, katika siku ya saba, yaani sabato, tafadhali elewa vizuri ya kwamba siku ya saba, hapo kumwanzo walituambia kwamba ilipotimia siku ya saba Mwenyezi Mungu akawa amepumzika, akawa ameibariki, akawa ameitakasa, hakuiita jina nyingine. Anapanda kidogo, anafika katika Kutoka, anamwamrisha Musa, anamwambia ye Musa, wewe kama kiongozi, wewe kama mzee wa kanisa la Waisraeli, waamrishe washike sabato takatifu kama alama ya kwamba wao ni watu wangu nami ni Mungu wao. Ya kwamba sabato ni alama ambayo inaonesha mcha Mungu kamilifu. Ni Mungu mwenyewe alitamka, si mimi, ya kwamba unapopumzika sabato, ya kwamba lazima hapo umetimiza yale yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sababu ni yeye mwanzilishi wa mambo hayo, ambaye yeye kama Mungu muweza yote, kama Mungu muumba wangu na wewe, yeye akawa aliumba. Alipofika siku ya saba akapumzika, akaitakasa na akaibariki. Hapa nakuya anatuamulisha, enyi wanangu kama Waisraeli, na waamuri ya kwamba iwapi itafika siku ya saba, tumika katika siku sita zote, lakini siku ya saba inapoenea, tia point, tia nukta, jua kwamba unafika katika siku ambayo ni takatifu.
Jua kama unafika katika siku ambayo ni Sabato, sababu wanasema katika mstari wa 15 wa haya yake ya 31 ama kipande 31 mstari wake wa 15 akasema ya kwamba tumikeni katika siku sita, tumika kazi zenu zote, lakini siku ya saba ni Sabato ya kupumzika ambayo ilitakaswa kwa Mwenyezi Mungu. Atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo ya saba, Sabato, asikose kuuawa. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo ina thamani. Watu ambao huenda huwa wakisema enyi nyie sijui Sabato mmeikamata. Hapana, anzilia kumwambia Mungu, we Mungu, kwa nini ulikamata siku ya saba, yaani Sabato? Sabato kamwe haijageuka siku ya Ijumaa, kamwe haijageuka siku ya Dimanche, kamwe bado. Hapo tutapafika hapa mbele kidogo, nataka paonesha, ila fahamu vizuri ya kwamba siku ya saba ni Sabato ya Bwana ambaye Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe akaamrisha ya kwamba iwenu unafika katika siku ya saba, juu umefika katika siku ya Sabato, na kitakachofuata uitakase, usifanye kazi yoyote, bali starehe, upumzike. Ni siku ya kuwasiliana na Mungu, ni siku ya kuzungumza na Mungu, ni siku ya kuyawazia mambo ya Mungu, ni siku ya kukumbuka uumbaji wa Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Twende pamoja, nikiwaza hapo tutaenda tuko tunaelewa polepole. Tunapofika katika kitabu hiki ambacho ni kitabu cha Kutoka 16, wakawa wamepasema maneno ambayo nataka tuyaelewe pamoja. 16:22, Kutoka 16:22 walisema nini? Wakasema kuwa gatandatu. Haya mtasoma hapo, lakini mimi kwa kurahisisha mambo nataka tusome kumstari wake hapa wa 26. Iwapo nataka kuelewa mambo vizuri, anzia mstari wa 22 ambapo alisema Mungu akawaagiza Waisraeli wakati walikuwa katika jangwa, akawaambia ikiwa mnapata mana, mana yenu murogote katika siku sita, lakini siku ya saba, yaani Sabato, hata kamwe hamutavipata. Sababu Mungu hawezi fanya hiyo mzaa. Kitu ambacho yeye peke yake amechiweka na akatia nyayo, akatia alama, akatia signature, haweza kabadilishe alivyokuwa huko kumwanzo mpaka mwisho wa mambo yote ni hivyo hivyo. Ndio maana Mungu ndiye alikuwa anawashushia mana, lakini kwa kuwa anajua kama siku ya Sabato ni takatifu, naye anapasha itakasa kama vile alivyokuwa ni desturi yake huko kumwanzo, akawaambia lokoteni katika siku zote, lakini wapi tafika siku ya saba, Sabato takatifu, hamutapata. Akawa amewaamulisha hivyo. Ndio maana alipofika kumstari wake wa 26 akawaambia mu minsi itandatu muje mubiteranya, ariko wa karindwi niwo Sabato, kuri uwo ntibizaja biboneka. Lakini sijui kwa nini watu wa Mungu hatuelewi. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anawapa hiyo mana, lakini kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, Mungu habadiliki. Mungu ni mtakatifu kwa mambo yake matakatifu. Kwa kuwa anajua thamani ya siku ya saba, kwa kuwa anajua thamani ya Sabato. Iweni makini ndugu yangu na wewe dada yangu. Akawa amewaambia, enyi Waisraeli kama watoto wangu, najua ni mimi nawashushia kila wakati mana katika jangwa. Kwa hivyo okoteni maradufu, sababu siku ya Sabato haiwezekani mimi nitumike kwa kuwatumia mana, hamutavipata. Ndio maana mujumulishe ile ambayo mlikuwa mnapata maradufu.
Ndio maana inatubidi tuelewe ya kwamba siku ya na kitu chingine ambacho hatujaelewa, na kwa wale ambao huenda huwa wanaweza jua kidogo ya kwamba siku ya saba ni Sabato, nao wanaianza katikati. Lakini nataka tuone kwamba siku hiyo ya Sabato ama siku ya saba inaanza lini, inaanza wakati gani, inaanza saa ngapi? Sababu na hapo kumechanganya watu wengi. Huwa watu wengi wanajidanganya kwamba wanatunza Sabato ama wanatunza siku ya saba kama Sabato takatifu, lakini huwa wanaianza katikati na kipande kimoja huwa wamekiweka sijui ni wapi, wakijifanyia makazi zao. Wengi wanajua ya kwamba Sabato inaanza asubuhi mpaka jioni, hapo wametunza Sabato. Wengine huwa wanajua ya kwamba Sabato inaanza jioni ya siku ya maandalio ya Sabato, yaani siku ya sita mpaka kesho siku ya saba jioni. Lakini nataka tuelewe katika Biblia inazungumza namna gani ya kwamba Sabato inaanza lini na inakoma lini. Twende pamoja hapo katika kitabu cha Nehemia sura yake ya 13 mstari wa 15. Tutasoma hapo ili tusaidiane kweli, tuangalie, je, siku ya Sabato yaani siku ya saba inaanza lini? Tutaenda hatua kwa hatua kidogo tu tujue ni namna gani mambo yanaendeka. Nehemia, tuangalie alisema nini. Nehemia sura yake ni ya 13 mstari wa 19, wakawa wamesema nini? Nehemia tafadhali 13:19 akasema hivi: nuko ku munsi ubanziriza isabato bugorobye, ntegeka yuko inzugi z'amarembo y'i Yerusalemu zikingwa, kandi ko zidakingurwa kugeza aho isabato ishirira, maze nshyira bamwe mu bagaragu banjye ku marembo kugira ngo hatagira umutwaro wose binjiza ku munsi w'isabato. Tukwe tunaelewa mambo ambayo yalitamkwa na Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kweli unajihisi wewe ni mwana wa Mungu, lazima umutii Mungu. Yesu akasema, kitakachoonyesha kwamba ninyi ni wana wangu ni kwa kuwa mtatii amri zangu na neno langu litakaa ndani mwenu. Namna gani utasema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu lakini uwe unapita kinyume na mapenzi ya Mungu? Hapo wanasema kwa wale ambao huenda hawasikii kwa lugha hii, wanasema hivi katika Nehemia sura 13 mstari wake wa 19 akasema, kwa hiyo nuko ku munsi ubanziriza isabato bugorobye, kwa hiyo katika siku ambayo inaanzia Sabato ilipokuwa jioni, nikaamuru ya kwamba milango yote ya Yerusalemu ifungwe, ili kusiwe mzigo wowote ambao utaingizwa katika siku ya Sabato. Na nikaweka walinzi kwenye milango na kwenye ndiyo malango, ili kusiwe hata mzigo mmoja ambao utaingia katikati ya Yerusalemu siku ya Sabato. Ndiyo maana ni kusema Sabato inaanza jioni wakati wa maandalizi siku ya sita. Hapo unapofika jioni, jua linapotua, jua unaanza siku ya saba. Ni kusema siku zote kibiblia ama katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, pasipo elimu ya kibinadamu ambayo ilibadilishwa, tutakuja viona hapa mbele kidogo. Ni kusema katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu siku inaanza jioni na inakoma tena kesho jioni. Yaani ya kwamba siku ya saba tunapofika mwisho wa mchana wa siku ya sita, tunapofika mwisho wa mchana wa siku ya sita, yaani katika siku ya maandalizi ya Sabato, elewa vizuri, jua linapotua hapo naanza siku nyingine ambayo ni tofauti na ile ambayo inaitokea, na hiyo ni siku ya saba, Sabato takatifu ambayo inaanza hapo jioni mpaka kesho tena jioni. Ikiwaza hapo tunaelewana, ili tuthibitishe kwamba ni kweli kama siku inaanza jioni, tutaenda katika kitabu cha Walawi, Walawi 23 mstari wa 32. 20 Walawi, tuangalie walisema nini. Walawi, tafadhali tuangalie kitabu cha Walawi walisema nini wakati walisema kwamba je, ni kweli siku yoyote ama sabato inaanza jioni? Walisema nini? Walisema hivi, tuangalie katika kitabu cha Walawi walisema nini. Tafadhali tuangalie Walawi walisema nini? 23 mstari wake ni wa 32. Walisema hivi, kitabu cha Walawi 23 mstari wa 32, wakasema uje ubabera isabato yo kuruhuka mwibabaze imitima, muje muziririza iyo sabato muhereye nimugoroba ku munsi w'uko kwezi kwa cyenda. Yaani kwamba sabato hii haianze asubuhi. Sabato mara zote tokea mwanzo hata Yesu arudi inaanza jioni. Nikiwaza wapendwa, mnafuata vizuri, na mahali unaposikia huenda nimepita kinyume na saa ulisoma, hebu weke kidole juu ukaniswali, mimi niko tayari kukujibu. Nikiwaza tunaangaliana ana kwa ana, tunajifunza pamoja, tunajadiliana. Mimi huenda si mkalimu, si mjuzi zaidi ya wengine. Iwapo na swali ama uweno nasikia mimi nimepita kinyume na maandiko matakatifu, weka kidole juu, mimi nitakupa jibu, nitakupa swali uswali ili tujadiliane. Ya kwamba hapo wanasema lazima tujue ya kwamba katika Walawi 23, narudilia mstari wake wa 32, wanasema basi iwe inawakuia sabato takatifu ambayo ni ya kutesa mioyo yenu, na muwe munaitakasa sabato mukianzia jioni. Jioni ni hapo sabato inaanza. Sabato haianzi asubuhi, hapana, hata kamwe. Sabato kamwe haijaanza hata limoja, hata siku moja asubuhi. Sabato inaanza jioni. Ikiwa wewe unajua ni Mungu alikuumba akakuweka na akakupa maamri akakupatia mwelekeo, kwa nini wewe uenda uanze kujitilia sijui mipangilio, sijui kama itawezekana? Sababu kila mzazi yoyote anazaa mtoto akiwa na wawili watatu. Mzazi huwa anafurahishwa wakati anatia maamri katika nyumba na watoto wanaifuata. Mezali nasema nini? Mezali nasema, e mwanangu, fuata njia niliyokuagiza mimi mzazi, itakusaidia katika maisha yako na itakuongezea maarifa. Ni mzazi mwanadamu, kifula Mwenyezi Mungu aliyekuumba akakuweka kwenye ardhi hii. Anaposema pahali utii, wewe unapita kinyume. Tafadhali, tafadhali ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, iweni makini. Angalia nini Mungu anahitaji kwa ajili yako na mimi. Usiwe mpinga Kristo, usiwe mpinga Mungu. Na japo ama ukihisi kwamba wewe ni mwana wa Mungu, sababu nilisoma katika vitabu vingi ambavyo vinaeleza kwamba watu wengi hujihisi kwamba ni wana wa Mungu na wanaenda chini ya nyayo za Mwenyezi Mungu, lakini Mungu hawajui katika kundi lake. Kwa nini? Kwa kuwa wanasema ni wana wa Mungu, lakini hawashiki sheria zake, amri zake. Ni amri mwenyewe alisema ya kwamba naweka sabato kuwa takatifu, siku ya saba itunze vizuri, muipumuzike, sababu ni alama kati yenu na mimi Mungu. Kisha wewe ambao unasema uko mfuasi wa Yesu, uko mwana wa Mungu, uko mtoto wa Mungu, uko naenda mbinguni mara kwa mara, sijue manyimbo nyingi sana, lakini unapita kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni shida kubwa. Niliwaambia kwamba mimi nitasoma tu Biblia ambayo kila mtu katika dunia mzima ni Biblia tunaitumikisha, vingine ni vitabu ndio. Maandiko nasema roho ya unabii na Biblia Viko sambamba, lakini mimi napendelea tujifunze katika Biblia. Napendelea kwamba tusome Biblia, maana huwa wengi saa zingine nikisoma mwingine kitabu hauna wewe mwenye uko hapa, nikisoma katika kitabu kingine hauna. Uende utakapofika nyumbani watakuswali mambo ulijifunza, wewe walisoma. Unaposema ni kitabu gani, batakuuliza chiko wapi, lakini Biblia najua kama hauna, utaenda kwa jirani unamwambia ni lazima Biblia, takulazima usome. Ndio maana iwe ni makini tunapoangalia kwamba kwa ukweli Biblia inahakikisha kwamba siku ya saba ni Sabato. Sasa ni hapo mambo yanachanganywa na ni hapo mambo yamekuwa vurugeni katika dunia hii. Tunaposema siku ya saba, okay, ni vizuri, ni siku ya saba. Lakini je, ikiwa mimi nimeanzia siku ya tatu nikihesabia, nafika tena ingine siku ya tatu, si siku saba zimeenea? Si hivyo. Hakuna hata siku moja baba amezaa watoto 10, kisha mtoto wa katikati wa sita geuke wa kwanza na wa kule kumwisho akuye geuka wa mwisho wa katikati. Hayakuwaka. Hakuna siku baba tenda andikisha watoto aliowazaa, alizaa watoto 8 ama 7, afike kule uenda jikoroge akamate mtoto wa 4 amgeuze keni wa saba na wa saba amgeuze keni wa kwanza. Hata kamwe havitakuwa na japo ni mwanadamu huyu mwanadamu kifula Mungu wa mbinguni. Mungu alipoumba akaanzia siku ya kwanza akafika siku ya saba. Alipofika siku ya saba mambo yote akasema barabara, akapumzika, akastarehe, akafurahia mambo aliyoyafanya, akabariki. Na ni hivyo viliendelea katika vizazi vyote. Mnaposoma katika Biblia akasema hiyo siku ya saba Sabato itakuwa alama katika vizazi vyote. Vizazi hata na waujukuu na waujukuu sijui kadhalika mpaka kukoma kwa dunia. Sasa kwa nini wewe kwamba unaweza badilisha uende ujitilie? Sijui mmoja anakuja naweka siku ya Ijumaa. Wewe ni Muislamu, Allahu akbaru, akihisi kwamba hapo Mungu atabariki. Mwingine naye anakuja ni dimanche. Kwa nini itwe dimanche? Katika Biblia tokea mwanzo hadi Ufunuo. Nisomee mahali ambapo kunaandikwa dimanche ama katika Kinyarwanda kuchumweru. Katika Biblia nisomee, nitaamini. Nitafutie tuangalie katika Biblia, uanzie mwanzo sura ya kwanza ufike katika Ufunuo sura 22. Unionyeshe mahali mkiswahili wanaandika sijue ni siku ya Mungu. Katika Swahili wanasema huko Kongomani, Tanzania, mahali pote wanasema siku ya Mungu ama Jumamosi. Katika Biblia nisomee. Kwa Mnyarwanda ambaye anajua Kinyarwanda wanasema kuchumweru. Nisomee katika Biblia mahala ambapo utasoma wakisema kuchumweru, ile neno kuchumweru mu Biblia unisomee. Mufransa na we nisomee katika Biblia tokea mwanzo hadi Ufunuo, Genese ti Apocalypse, unisomee neno ambaye itasema dimanche mu Biblia, nitaamini. Sasa hiyo majina yalitoka wapi? Hayo majina wa ndugu zangu, tuelezane, tuulizane, tujibiane, yalitoka wapi? Twende pamoja tuangalie katika Biblia. Je, hayo mambo ninayoyasoma katika Agano la Kale, katika Agano Jipya ni namna gani? Twende pamoja, sababu nataka haraka twende pamoja na tukomeshe haraka, sababu tumesoma mengi, lakini tujue siku ya saba ni Sabato, na yenyewe inaanza jioni inakoma tena jioni nyingine. Hapo kabisa sambamba, utatembea vizuri kwa hiyo hatua pamoja na Mungu.
Sasa ilipofika katika Mwanzo ikawa je? Tunaposoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 6, walisema maneno haya. Luka Mtakatifu sura yake ni ya 6, walisema hivi. Like sisi walisema nini? Like sisi wakasema ku munsi w'isabato agenda anyura mu murima w'amasaka, abigishwa be baca amahundo bayavunga mu ntoki zabo barayahekenya. Nuko Abafarisayo bamwe barabazanya bati, niki gitumye mukora ibizira ku isabato? Yesu arabasubiza ati, ntimwari mwasoma icyo Dawidi yakoze ubwo yasoromaga we n'abo bari bari kumwe, ko yinjiye mu nzu y'Imana akenda imitsima yo kumurikirwa akayirya, akayiha n'abo bari bari kumwe. Amategeko atemeye ko abandi bayarya keretse abatambyi bonyine. Kandi arababwira ati, umwana w'umuntu ni umwami w'isabato. Haya, hii ni historia ambayo ilifanyika wakati wa Farisayo, ambapo Yesu Kristo mwana wa Mungu, mkombozi wa binadamu, ambaye wokovu wetu ni ndani yake, alipotoka mbinguni akaja akawa amekuwa na wanafunzi wake. Wakati alikuwa anatembea katika makata fulani fulani katika uinjilisti, wakawa wamefika mahali ambapo kuna mtama, wakavuna mbegu hapo, wakaanza kupekenya kidogo kidogo. Mafarisayo kwa kuwa walikuwa wanapumzika Sabato, lakini bila kujua thamani ya Sabato, wakawa wameanza kuwalaumu na kujinongonezea wakisema, hawa namna gani kufanya mabaya siku ya Sabato, kwa nini? Yesu akawa amewatazama makini, akamwambia, sasa ninyi hamujajua mambo yalifanyika huko mbele, wakati mtu wa Mungu alikamata mikate ambayo ilikuwa katika nyumba ya makuhani, akakamata kala pamoja na watu ambao alikuwa nao, na japo sheria hazikuwa. Eleweni ya kwamba mimi Yesu Kristo ni mimi mfalme wa Sabato. Aha, elewa hiyo kwanza ndugu yangu. Hapo ni Mwagano Jipya. Yesu mwenyewe anahakikisha kama mkombozi, kama mwana wa Mungu, anakuja anasema mimi niko Bwana wa Sabato. Maana yake nini? Akawa amesema katika kitabu cha Luka Mtakatifu, hata Yohana katika Mathayo akasema, mimi sikuja kuongoa sheria za ambazo ziliwekwa hapo msingi, nimekuja kuzikamilisha. Elewa hiyo. Yesu alikuja kukamilisha sheria za Mwenyezi Mungu ambazo zilitokea huko kumwanzo katika Edeni alipomuumba mwanadamu. Yesu akakuja kwa kuzitimiza, kwa kuziongezea nguvu, kwa kuzishimika, ili kusije mtu ambaye huenda atakuja na kuzitingisa akianza kuzibuje. Akasema mimi ni mfalme wa mimi niko Bwana wa Sabato. Na mnaposoma katika kitabu kutokea Mathayo hadi Ufunuo, mtakuta Yesu, mtakuwa mnasema ilipokuwa siku ya Sabato akaingia katika hekalu. Ilipoingia siku ya Sabato akaingia katika hekalu, akafungua vitabu na kuanza kuhubiri. Siku ya Sabato Yesu aliitunza mwenyewe, alihakikisha ya kwamba Sabato hata kamwe haitaongoka hata nukta moja. Kivipi wakati wewe unajichagulia siku nyingine ambayo si siku ya Sabato, unaita Dimanche, mwingine anaita Kuchumweru, mwingine anaita Ijumaa, mwingine sijui kadhalika ya mambo hayo. Hayo mambo tumeyatoa wapi? Hayo mambo siri ni ndogo tu, mwende katika Daniel sura 7 mstari wa 27. Ni hapo mambo yalivurugika. Mpaka leo wanadamu wamepotoka kwenye msingi ambaye iliwekwa na Mwenyezi Mungu aliye juu, na hapo wamepotoka na kwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu atusamehe sana.
Kweli Mungu atusamehe na tupatie kuelewa, atupatie kujua. Wengi huwa wanasema basi sabato ndiyo itatuokoa, basi sabato ndiyo itaacha mtu anaenda mbinguni, basi sijui sijui sijui, basi wewe kama unashika sabato lakini huu mlevi, huu mlozi, sijui muuaji, si kadhalika ya mambo. Je, utaenda mbinguni juu ulishika sabato? La, haiwezekani. Sababu maandiko yanasema anayeshika sheria sijui ni ngapa na kwa kumoja, yote ameharibu. Enenda katika kitabu cha Luka, Mathayo, Yohana, alisema anayejidanganya kwamba anashika sheria zote anakuwa kwa moja, yote ameharibu. Ya kwamba ndugu yangu ambao unafuata, ya kwamba wewe unapojidanganya kwamba basi sinatosha tu niombe Mungu, kuomba Mungu kesi nyifi kuomba Mungu. Maana kuomba Mungu ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Kumtukuza Mungu. Wewe tunaenda kutukuza Mungu. Kutukuza Mungu ni nini? Unapoenda Mumalaki wanasema haki ni kushika sheria za Mungu. Haki ni kushika sheria za Mungu. Haki si kitu kingine. Haki tusikuwe tunakikamata kitu kigeni. Kutukuza Mungu ni kushika yale ambayo alikuagiza. Ndiyo kutukuza Mungu. Yesu alisema wazi, mkenipenda mtazishika sheria zangu. Sheria zipi? Sheria zipi? Mkinipenda mutazishika sheria zangu. Tukuwe tunaelewa wandugu, wa dada, wa baba, wa mama, tafadhali tuwe tunaelewa. Kwa nini tuseme tunampenda? Oh, Yesu ni Mwokozi. Oh, tumekombolewa. Sijui kwa neema. Neema haithibitishi kwamba tutoshe sheria za Mungu. Enda katika Warumi. Warumi 6 wanasema nini? Je, tubadilishe neema kufanya dhambi? Na dhambi nini? Ni kuvunja sheria katika Yohana. Watu tukwe tunaelewa mambo vizuri. Haihisi kwamba kuamini ni kutosha mambo ambayo Mungu aliyaweka, bali kuamini kikamilifu ni kutimiza yale Mungu aliyaweka sahihi kabisa kayaweka. Kumwamini ni kukubali yale ambayo alikuagiza we mwanadamu ili uyaishi. Hiyo ndiyo kuamini. Ndio maana ikawa imesemeka kwamba ukimpenda utazishika sheria. Nikiwaza wa ndugu, hiyo ndiyo itatusaidia. Daniel akawa amesema nini? Nakimbilia haraka kufika kwa mwisho, ili huenda saa zingine fundisho hili Mungu akitujalia neema tutaliendelesha ili tugundue sasa hii machakachaka zilishaingia mu watu zilitoka wapi? Lakini kwa nini hatujiswali kitu kimoja? Ni kama wewe ningekuswali ama wewe ningekuswali basi unijibu. Wewe baba ningekuswali unisaidie unijibu. Naona uko mjuzi, naona uko unakomaa, uko mtu mzima ambao kabisa uko suja. Saa zingine na kuna mambo mengi unaelewa. Kwa nini? Sijui kama utanijibu, lakini usinijibu. Usikie swali, ujiswali ndani mwako, kisha haya jibu yenyewe utapata basi. Usinijibu, lakini nitaswali hivi. Igisubizo urabona ntukinsubize, ahubwo ndakubaza. Ese kuki twitwa abakristo twese ijuru tujyamo akaba ari rimwe ariko tukaba tudahuje kwizera? Icyo ni ikibazo. Kwa nini tunaitwa Wakristo? Yaani wafuasi wa Kristo. Kristo ni mmoja. Yeye ndiye Bwana wa Sabato, yeye ndiye Bwana wa sheria zote. Yeye ndiye alikuja akasema nimekuja kuzitimiza, sikuja kuzipangua ama kuziondoa. Nimekuja kuzitimiza. Wewe unaitwa Mkristo Mprotestanti, wewe Mkatoliki unaitwa Mkristo, sijui wewe nani, umwe basi Muislamu. Lakini naye anaposema Allahu Akbaru anasema Mungu Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Anaposema Isa bin Mariam anasema Yesu Kristo. Sasa sote ni kule tu, hata kwe kule me sote. Kwa nini? Mungu mmoja, Yesu mmoja, lakini hatwende njia moja.
Na mhubiri anasema watu hawawezi wenda katika njia moja na hawakupatana. Jiulize ile kitu unijibu. Iwapo kweli mbingu ni moja, aliyekuwa juu aliyetuweka ni mmoja, Yesu mkombozi wetu ni mmoja, kwa nini mafarakano? Kwa nini tusiwe wamoja tukiwa katika sheria moja? Kuna sheria za aina ngapi? Hakuweka sheria za aina nyingi. Wanadamu ambao wameingiwa na hewa mbaya chafu, ambao walijadiliwa na Ibilisi, akawa amewapatia mpangilio ya kufanya mambo yawe giza, yawe tofauti sana. Ndio maana mtasoma katika hebu basi tusome hapa Daniel 7:25 akasema hivi. Tutasoma Daniel, tafadhali tuangalie ni wapi aliposema maneno haya. Ni uzigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko. Ni Daniel, tuangalie alisema ni wapi katika kitabu cha Daniel.
9 9 25.
Haya, 7:25.
9
Kenda. Siwazie hivyo, watu one. Alisema hivi, tuangalie.
7 7.
Ni 7:25 nikiwaza. Hapo ndipo alisema maneno mazito sana. Akasema hivi. Sorry.
7:25.
7:25. D'accord. Danieli 7:25 tafadhali alisema hivi: ni uzavuga ibyo kugomera Isumba byose, kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, kandi ibihe kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho ibihe n'igice cy'igihe bizashirira. Mkiendelea chini kuna mambo mengi, lakini mimi na kusudia hii mstari tu tuielewe vizuri. Ni uzavuga ibyo kugomera Isumba byose. Ni yeye ambaye atasema mambo ya kukufuru Mungu, kandi azarenganya abera bisumba byose, na tena atawatesa watu wa Mwenyezi Mungu. Azigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko, atajiunga shauri ya kubadilisha nyakati na sheria, kandi ibyo bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho ibihe n'igihe n'igice cy'igihe bizashirira, na hivyo vitaachiliwa katika mikono yake mpaka wakati na nyakati vitakoma. Azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, atajiungia shauri mwenyewe ya kubadilisha nyakati na sheria. Ni nani na lini vilibadilika na vilibadilika namna gani? Hapo ndipo mchanganyiko ya mambo ambayo imekumba dunia mzima bila kuelewa, na tunaenenda tu basi sambamba tukihisi kwamba sisi tu Wakristo na tunasimama katika mstari, lakini na tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Hiyo nataka kabisa iweni makini, uangalie vizuri. Saa zingine usiwe unajihisi kwamba unampenda Mungu, lakini na Mungu huenda umepita kinyume. Lakini saa zingine huenda unavifanya bila kuelewa. Lakini leo natamani kwamba uelewe na ufanye jambo fulani, ufanye ukaguzi fulani, na ukamate msimamo fulani na mwelekeo fulani ambayo utamtukuza Mwenyezi Mungu. Sababu maandiko nasema wananiabudu kwa bure, sababu sheria ambazo wanaziendea ni za wanadamu. Bansengera ubusa kuko amategeko n'inyigisho bigisha ari iby'abantu. Wananiomba kwa bure kwa kuwa sheria na mafundisho anazozitembelea ni za binadamu, si za Mwenyezi Mungu. Yesaya akasema enendeni kwa sheria, nimusanga amategeko n'ibihamya, enendeni kwa sheria na shuhuda. Wasipotembea sawasawa na hayo, haki azuhuri kwao hakuna. Ikiwa hautembee katika sheria za Mwenyezi Mungu, si za kibinadamu, isipo hautembee katika ushuhuda wa Mwenyezi Mungu, asubuhi kwako hakuna. Yaani kwamba Yesu anaporudi katika asubuhi, anapokuja kunyakua kanisa, wewe hauko miongoni mwao.
Hata ulitoa 1 ya 10, hata ulijitoa, hata ulijenga makanisa, hata ukuu ulifanya miujiza fulani, lakini la, hata kamwe hautaupata ufalme wa mbinguni, sababu ulimpinga Mungu. Baba anapoweka mkataba katika nyumba yake, wewe unajihisi kwamba umekuwa mtoto mkubwa. Wana amesema ya kwamba saa 12 jioni kila mtoto awe amefika nyumbani. Wewe unajihisi kwamba niisha komala, niko mtu mzima, au unaanza kuja sijui saa 3 za usiku, saa 2 za usiku, sijui kama utapatana na mzazi yako. Ndio maana ndugu yangu, iweni makini na uelewe wanaposoma. Soma, iweni ni mama, iweni ni baba, iweni ni tata, sijui kadhalika hali ulivyo. Wewe pastere huko, wewe shehe mahali huko, wewe padiri mahali upo, soma hii shahiri. Atajiungia nani? Atajiungia kubadilisha nyakati na sheria. Ni nani? Na nyakati ni zipi? Na sheria namna gani amezibadilisha? Kwa nini hatujadili hicho kitu? Tuelewe. Yesu mwenyewe akasema, mimi ni Bwana wa Sabato, mimi ni mfalme wa Sabato, na nimekuja kuzikamilisha zile Baba yangu Mungu Mwenyezi alizoziweka akazisimamisha tokea mwanzo mpaka sijui wakati wa Musa mpaka wakati sijui kadhalika. Mimi nimekuja kuzikamilisha. Sasa katika maandiko eti mwingine na atatokea atabadili nyakati na sheria. Ni nani huyo? Alibadili namna gani? Kitu ambacho kinachanganya watu mpaka leo. Iweni makini kwa katu tu kidogo ambako watu wanadharau. Sijui wewe mama ambao uko pale umejifunza, najua naona kabisa unaonekana ulisoma, uliwahi kusoma. Sababu nangaa, sijui baba pale, sijui nani. Uliwahi soma, nataka nikuswali swali. Tunaposoma kitu kadogo tu tukamatie kuochi saha hii saha ingengabihe montre, tukamatie pale. Asubuhi nikikuuliza ni saa ngapi, kwa Waswahili atakwambia ni saa 12. Kwa mtu wa kusema Kinyarwanda atasema ni saa 12. Kwa Mfaransa atasema ni 6h. Si ndio? Atasema ni 6h. Kwa Mwingereza mbo haya mbo sikusoma zaidi ya hayo. Sasa angalie vizuri. Mswahili anasema ni saa 12. Lakini tunapoangalia hiyo mkuki ambayo inaonesha saa, utakuta inagonga kusisi. Twende pamoja enyi wasomaji, naona muna vijana, muna wababa, muna sijui kadhalika, mlisoma masomo mengi zaidi yangu. Kwa wote, kwa montre, ninapokuuliza saa ngapi ni saa 12 asubuhi, lakini hiyo mkuki ambayo inaonesha itakuwa inagonga kusisi. Sisi ndiyo inakuya geuka 12. Lakini mu masomo kutabro, lini mwalimu aliwahi kufundisha mtoto akimwambia anaandika sisi, mtoto isome muduzi? Mambo hayo yalitokea wapi? Tuelewane na kweli, tuchanganye mafikiri, tujiulize mambo hayo yalitoka wapi. 12 kumontre ama kusaa 12 égale 6, yaani inakuwa saa 6. Katika Swahili ni saa 6, katika Kinyarwanda ni saa 6, katika Wafransa inakuwa 12. Twende pamoja. Atabadili nyakati kwa Wafransa ambao na muko wa profeseri, muko walimu wazima sahihi kabisa. Inapofika mchana, jioni mchana, jua ikiwa juu vizuri sana, uliza mtu mwenye iko na montre ama sijui kila yeyote, muulize hapa ni saa ngapi, atakwambia inakuwa 12. Lini wakati uliandika kutaburu kaambia mtoto hii 12 égale 6? Hata algebra yenyewe siwazi kama inaweza kukubali. Lakini mambo hayo sote tumeyakubali hivyo, tunaendea hivyo. Watate kuanzia huko kwa pape, sijui tutakuja muelewa wakati fulani, Mambo yakawa yamebadilika na yamekamatwa kuwa kitu sahihi kabisa. Hako ni kadogo tu nawaibia kwa kuiba nyakati. Tunapoenda katika siku za miaka ama za miezi, katika maumbile ya Mwenyezi Mungu hakuna hata siku Mungu aliumba juma, mwezi, iwe mwezi ya kupishana na ingine, yote ilikuwa inaenea vizuri. Lakini kwa leo tutakuta katika kalendria, utakuta kuna mwezi ya siku 29, 28, 31, kadhalika kupanda hapo. Hayo yametokea wapi? Hayo yote ni mchanganyiko ya yule ambaye tunasoma siri ya kwamba atabadili nyakati, atabadili nyakati. Ndio maana kweli iweni makini, jiulize kwa hayo madogo ambayo nakuibia kama siri kidogo. Jiswali kwa hayo tu madogo, kwa nini tunapofika katika hii siku ya saba ambayo leo imebadiliki kawa imekuwa mchanganyiko sasa, ilikuwaje? Ilikuwaje sasa? Ilikuwaje? Twende pamoja. Ilikuwaje wa ndugu zangu? Hapa ndio vitu vinakuwa vigumu sana wa ndugu zangu. Tujiulize, siku ya saba nishawaibia kidogo, atabadili nyakati na sheria. Nimewaibia kadogo tu, kadogo, nimenyota kadogo kwa saha. Lini 12 iligeuka 6? Lini 9 iligeuka 3? 9 3 3 égale saa kenda. Saa kenda kwenye kunaandikiwa 9 égale saa 3. Na mtu mzima mwenye alisoma mpaka doktora, tunavikamata vile na vishakuwa adapte mu mafikiri yetu bila kuhisi. Lakini hivi vitu mbone mu masomo 1 est égal à 1, 2 est égal à 2, hivi vilitoka wapi? Hiyo hakuna kujiuliza, yamepita hivyo tu bila kujua yalitoka wapi. Mungu kweli, Mungu wa mbingu na dunia ndiye alikamata kenda akaibadili tatu, tatu akaigeuza kenda. Aha. Na ni hapo hapo siku ya saba imechanganyika, imekuwa vurugeni. Lakini nataka niwasaidie, na katika sheria atabadili na sheria. Yaani katika sheria mambo yalichafuka mpaka kina ambacho hawezi elewa. Sitaingia katika mambo mengi sababu mimi niko tuku siku ya saba alama ya mabishano. Lakini kiingia kwa badiliko ya sheria, nikisema niingie katika sheria, badiliko la sheria, ni mambo mingi. Sheria zilibadilishwa bila kuhisi kidogo, bila kujua hata kidogo, na tunatembea vile bila kuelewa. Unapofika sheria ya kwanza ilibadilishwa, iliangushwa kabisa, ikaondoshwa, lakini sisi hatujui. Ambapo Mungu alisema usiwe na miungu mingine ila mimi. Tazama katika dunia mzima mpaka kiwango wanavitembeza hata kuvichwa, wakionyesha kwamba kuna Mungu. Unapoenda India wana miungu, unapoenda sijui sasa, na hapa kwa Afrika tumekuwa na miungu ambazo tunaziabudu. Lakini sheria ya Mungu ilishabadilika, hakuibadili hata kamwe, lakini sisi binadamu tulishaibadilisha. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndio maana iweni makini. Hiyo sasa ilitoka wapi? Tokea mwanzo wakati Mungu aliumba. Lini na wapi aliweka kitu ambacho tukisujudie pasipo yeye wa mbinguni mwenyewe? Lakini leo imekuwa kitu ambacho ni taratibu, ni kawaida. Inaenda katika sheria ya pili, si sheria si ya tatu, sheria ya nne. Tunapofika siku ya Sabato sasa mambo yakabadilika. Mnaposoma katika kitabu wanaita tafadhali, na hapo ndipo mtagundua siri ya yule, sababu alisema atabadili. Ni nani? Leo sitamsema sababu siku zijazo tutaanzia hapo hapo kabisa, hapo ndio tutaanzia atabadili nani.
Tutaanzia pale tuseme wazi, lakini huenda kwa kadogo tu nataka niwavumbulie siri kwa wale ambao mtakuwa na uwezo na namna ya kupata kitabu ambacho wanaita Katekisimu ya Wakatoliki. Kitabu wanaita Katekisimu ya Wakatoliki ama uruhererekane rw'abapapa kadhalika ya hayo. Mutasoma kukurasa wake 27. Mahali hapo waliweka wazi, wakasema Eklesia Katolika kwa mamlaka yake, walisema wazi, hawakuficha kweli. Wakasema Eklesia Katolike kwa uwezo na mamlaka wake walichagua siku ya kwanza ya juma wakaiweka kuwa siku ya kuabudiwa. Sababu ni hapo Roho Mtakatifu aliwashukia wa mitume na Yesu Kristo alifufuka. Ni sahihi kabisa. Roho Mtakatifu aliwashukia wa mitume, ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Musome katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mutasoma mzuri, mtabikuta. Munaposoma katika kitabu cha Yohane na Luka mutakuta. Ndiyo nataka nimalizie hapo ya kwamba Yesu alifufuka, ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Eklesia Katolike kwa mamlaka wake wakasema tokea leo tunaweka uamuzi kama iwezekanavyo. Tokea leo siku ya kwanza ya juma inakuwa takatifu, inakuwa nyeupe, kwa kuwa Roho Mtakatifu alishukia wa mitume na Yesu Kristo alifufuka. Ni hivyo mambo ilikuwa. Na wakati liweka kama amri, sababu walisema atakapojiundia shauri ya kubadilisha nyakati atawatesa wafuasi wa Mwenyezi Mungu. Atawatesa kwa nini? Kwa kuwa watakaopinga hiyo amri yao wataua. Na kweli wakati huo watu wengi waliuawa mpaka mbingu na dunia vikafunga macho. Watu waliteswa, waliuawa kutokana na hiyo amri ambayo iliwekwa na mkuu wa Kirumi kwa kushirikia hiyo nyakati ya siku ya kwanza kama siku ya mapumziko, sababu Roho Mtakatifu, sababu sijui Yesu alizaliwa, lakini kiwango yao walikuwa na lengo fulani ambalo lilikuwa la kutukuza Mungu wao jua. Ndio maana wandugu wapendwa, ni lazima kila mtu ajue ya kwamba siku ya saba ni sabato takatifu na iliwekwa na Mwenyezi Mungu. Akatia amri ya kusema tokea leo mpaka vizazi vyenu vyote muitunze sabato siku ya sabato, na mkianza jioni mpaka jioni, na hapo mtabarikiwa, na hii itakuwa alama yangu yenu kati yangu, ya kwamba ninyi ni watu wangu na mimi ni Mungu wenu. Mungu atubariki sana na atupe kuelewa, atupe kutafakari vema, tujue mapenzi ya Mungu ni nini kwa sisi wa ndugu zangu. Tunapomalizia katika kitabu hiki, walisema hivi ili tukomeshe kweli kwa neno la Mungu. Walisema katika cha Luka Mtakatifu 23, wakasema hivi. Nataka tumalizie kwa hii mstari. Walisema hivi, ni pale namalizia. Tafadhali akasema hivi tafadhali kidogo nipamalizie. Yesu ni mwaminifu na hakuna jambo lolote alilotuficha, kwa kuwa huenda mvula inanyesha na mambo yanabadilika. Nataka niwaambie kwamba wakasema siku ya kwanza ya juma Maria Magdalene na Maria mwenzio wakaenda kwenye kaburi kuangalia Yesu, wakakuta amekwisha fufuka. Ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Fuata mzuri na usome. Unaposoma Mathayo, Yohana, Luka, wanasema ya kwamba wakati Yesu aliangikwa msalabani ilikuwa siku ya maandalio ya Sabato, yaani siku ya sita. Akakufa. Tafadhali, akazikwa siku ya Sabato ya saba, akapumzika. Siku ya kwanza ya juma akafufuka. Ni hivyo mambo iko, tusichanganyike. Mambo inawekwa wazi vizuri sana ya kwamba Sabato ni takatifu, ni siku ya saba, haiwezi kabadiliki.
Hata kamwe usijisi kwamba katikati ya juma utajichagulia siku uiweke kuwa siku ya maabudio ama siku takatifu ya Bwana. Hapana, sababu ni siku moja Mungu aliyoibariki akaitakasa na akaibariki. Mungu atujalie neema ya kuelewa na kuwa na akili timamu ya kukagua nini Mungu amekusudia kwa ajili yako kama mfuasi wake. Mengine huenda Mungu akitupa lazi ya siku nyingine ya kuendelea, tutakagua tukianzia alibadili ni nani, tutawaonesha wazi mambo yote tuyaweke hadharani. Mungu atubariki na atujazie katika jina la Yesu.
Amena.